Na mtazamaji, tusalie na sherehe za Mashujaa ambapo Rais William Ruto ameamuru uchunguzi wa haraka ufanywe kuhusiana na madai ya utovu wa nidhamu na ukatili katika kitengo maalum cha idara ya polisi wa upelelezi wa jinai DCI. Rais Ruto amesema hii ni mojawapo ya hatua zake za kuhakikisha kwamba vikosi vya usalama vitafuata sheria na mauaji ya kikatili hayatafanyika tena nchini. Ngina Kirori ana mengi zaidi kutoka kwa hotuba ya Mashujaa ya Rais Ruto.
Miezi ya kwanza wa enzi ya Rais William Ruto umeleta mabadiliko mengi katika idara ya usalama wa ndani, hasa polisi.
Terrorists, bandits, cattle rustlers, and all manner of violent criminals have held them back, extinguishing or deferring for far too long too many hopes and dreams as the rest of the country makes progress.
Hatua ya hivi punde ni kuvunjwa kwa kitengo maalum cha SSU katika idara ya upelelezi wa uchunguzi wa jinai DCI. Katika hotuba ya Mashujaa Day, Ruto alisema lengo ni kuhakikisha sheria inafuatwa.
I have directed that immediate measures be undertaken to disband the Special Services Unit in the Directorate of Criminal Investigation, and with urgency, investigations must be commenced so that those found culpable are held to account.
Aidha, aliahidi kuongeza rasilimali za mahakama kupunguza mrundiko wa kesi kotini.
The government has also undertaken its obligations to observe judicial independence while actualizing the judiciary fund, enhancing budgetary allocation to enable it invest in infrastructure and facilitate the appointment of more judges to expand access to justice.
Ruto ameapa kutoingilia uhuru wa vitengo, taasisi na tume huru kama vile polisi, EACC na ofisi ya mkuu wa mashtaka ya umma ambayo juzi imekosolewa baada ya Noordin Haji kuondoa kesi za watu mashuhuri serikalini.
It would be reasonable for him to give this explanation within a day or two, because the reasons are well within his docket. In the event that then he does not disclose those reasons, as a society then we reserve the right to be able to take up further measures to ensure that there is accountability in terms of how the DPP has exercised his powers.
Ngina Kirori, NTV.